MC Pilipili, pole sana kwa msiba wa mama. Na unaweza ukatueleza tukio lilikuwaje?
Kwanza situation ilivyokuwa ni kwamba tulikuwa tuna jana ilikuwa siku ya furaha of course kwa familia. Familia tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana sana sana, na kwa miezi takriban mitatu mama alikuwa anaumwa umwa kidogo kama mimi nilikuwa na post post, ukiangalia kwenye post zangu ukirudi nyuma utaona mara kwa mara nilikuwa lazima nimweke namwambia I mean get well soon nini. Kwa hiyo yeye akanisema yani kila anasema yani mimi jamani, yani Mungu aniache tu hadi harusi ya Tom, yani nisubiri tu hadi harusi ya Tom tu, yani nisubiri hadi harusi ya Tom. Na Thomas ni mdogo wetu ambaye tulikuwa tunaisubiri kwa hamu harusi yake of course. Kwa hiyo jana wote tulikuwa na furaha, ndugu zetu wengine walitoka vijijini huko wakaja, kuna mama zetu mdogo wadogo wa Tanga huko kina Julia, kina Teresia, kina Paulina Dodoma. Kwa watu wengi tu tukawa tumepanga kwamba tuifanye siku hiyo kubwa sana. Na mama kati ya harusi ya kwanza ya Christopher, ya kwetu mkubwa ambaye ni mchungaji ambaye kesho ndo tutamwaga mama pale kanisani kwake, harusi ya kwangu, alipania sana ani avae nguo mbili. Umeona? Yani alipania sana avae nguo mbili kwenye harusi hii. Na alipata ushauri wa watu wengi, wadau wengi. Kuna mdada mmoja ambaye walikuwa wanakaa kwa kwenye sehemu ambayo alikuwa anakutana mara kwa mara kule Salasala, kwamba bana nitakupangia hivi, utavaa wigi, vaa wigi, yes, weka hichi. Na mimi nilipanga kwa kweli kwa sherehe hii, nilipanga sana. Yaani mama yangu nilikuwa nataka aonekane kama msichana. Kwa hata siku mbili tatu kadhaa nilimpa hela kama 300,000 kwa mama, katafute cheni kidogo, tafuta kiatu, tafuta mkoba, umeona yani tafuta nani ya kuvaa huku, umeona wigi. Kwa hiyo nenda akatafuta hivyo vitu, akatafuta na nguo nyingine, akapania. Sasa akiwa amepania hiyo, sisi tukaja kwenye ibada na nguo ya kwanza. Tukafanya harusi ya Thomas ikaisha. Ilivyoisha hiyo siku ndo nilipiga simu ya mwisho wakati wanaanza ibada ya harusi, mimi nilikuwa sijafika, kwa akanitafuta. Kwa nilipofika pale tukafanya ibada ikaisha, tukatoka tukaenda White Sand kwa ajili ya kupiga picha. Tukapiga picha, tulipopiga picha tukaanza kumtania. Kwa kuna picha utaona mimi nimekaa, nimesimama, Tom kasimama. Tukamwambia mama, leo umeongea kama sio wewe kabisa. Yaani leo mama umeongea mtu mwingine. Utaona Tom amefanya hivi, akasema nimeongea kidogo kweli bwana harusi. Sasa mimi nikamwambia bana, mama uliongea sio wewe, ni mama. Naomba usiku kuwa wewe. Yaani usiku kuwa wewe, imba kigogo, sijui ago yago imba. Yaani wewe sema unacho feel, yani this is your day hivi na hivi. Sema kweli kweli. Basi ili nifanye hivyo, ngoja nivalie nguo yangu nyingine ya usiku. Kaka amepania sana kwa. Kwa sasa tumemaliza mambo ya kupiga picha, twendeni ukumbini. Kwa hiyo tulivyotoka pale, yeye akaenda kanisani kwanza, ndio tulikuwa tunakutana na wazazi wote. Alafu mimi nilivyotoka pale nikaenda ukumbini. Kwanza sekeseke ilianzia kwangu. Mimi nilivyoenda ukumbini nikaona nimesahau majina ya watu waliochanga kadi. Kwa hiyo nikaenda kuchukua, nikaona hapa karatasi nimesahau nyumbani, nikachukua bajaji, boda boda. Kwa sababu sio hapo Nguruko ukumbi uliokuwa na shughuli na nyumbani sio mbali. Kwa hiyo nikakimbia, nilivyoenda nimechukua hiyo, nimefika paka nyumbani, nikapanda, nikachukua nani hiyo karatasi, naanza kurudi hivi chini, nikawa kwanza kuanguka na boda boda. Umeona? Yaani ilikuwa inashuka kwa mwendo wa kasi, nikatanguliza hivi uso, mkono hivi kama kuna damu zikatoka sana. Umeona huku mikononi huku kote na kona kote. Huku kote nikawa na mavumbi mavumbi kote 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 kote, nguo ambazo sasa, kwa sababu mimi ilikuwa sherehe hii ingawa ni ya mdogo wangu, lakini mama yangu alikuwa anataka mimi ndo niwe MC. Alisema tena, Ima, nataka hii harusi wewe ndo uwe MC. Huyu mdogo wako umetoka naye mbali hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ndo nikawa MC. Kwa hiyo nikafika nimechafuka sana, nikawa kwanza kuanguka na pikipiki, lakini nikaamka nikajiweka vizuri, nikajiweka sawa na nini. Huku nikatafuta dawa na nikakaa vizuri. So nilipofika ukumbini pale Nguruko tukawa tunaanza sherehe. Kwa wakati wa kuanza sherehe, mama tumemwacha kanisani. Mama akawa anamwambia kaka yangu ambaye hapa tulipo ndo kwake, mchungaji Christopher, hapa ndo mtoto wetu wa kwanza, ni mchungaji wa kanisa la Mbezi Chapel Bible. Sasa akanambia bwana, mimi nataka niende huko nikachukue nguo Kaka nikamwambia no, usiende. Wewe gari yako ile pale. Na hapa nataka tuondoke wote twende nani kule. Sasa mama tikitiki zake hapa nafanyeje? Umeona sasa sijui alimuita yule mdogo wake, yeye akana connection na yule mdogo wake ambaye ni mama yetu mdogo anaitwa Julia. Ghafla akiwa pale, huyu Julia akaja, akamwona tu akaja akamuita mama, wakawa kama wanaongeongea, afu ghafla wakapotea. Umeona? Sasa wakiwa wamekaa, sasa wazazi njooni, wazazi wa bwana harusi. Ghafla mama yupo. Kwa nini mama atakuwa ameenda wapi? Atakuwa ameenda wapi? Umeona? Kumbe mama alikuwa anaenda kufikia kwa zungu yake mpya. Kwa katoka na Julia, wakatoka, wakamata bodaboda, wakapanda kama mshikaki. Wakaanza kupandisha juu kuelekea kama Salasala kule. Kwa anasema walipofika kwenye sehemu inaitwa Kituo Kipya, wakiwa wamepanda vile na mtu wa bodaboda alikutana na mtu wa bodaboda mwingine, ni kama akampamia hivi wakiwa mbele ya magari. Ile pikipiki kama ikainuka hivi kidogo. Kwa hiyo hawa na mama kwa sababu milioni mikubwa na nini na mama mdogo wakatupwa chini. Kwa hiyo huyu mama ni kama alitanguliza uso na huku, kwa hiyo damu nyingi yani ilibleed kwa kiasi kikubwa. Kwa wakati ameanguka chini yuko hivi, huyu mwingine mama yetu mdogo akaanguka, mama yetu mdogo wa kwanza akawa wa kwanza kufariki. Huyu Juliana. Huyu mama akawa naye hali yake mbaya. Magari yakaendelea kuzuiliwa, ndio kuzuia. Sasa naangalia hawa wapandishwe basi hata kwenye bodaboda au kwenye bajaji au kwenye gari wapelekwe hospitali. Wakati huo mimi nipo kwenye sherehe kule, nauliza jamani, mama bwana harusi hajafika. Tunampigia hapokei, hapatikani. Hapatikani. Nikamwambia tu bye bye time jamani. Jamani njoni mcheze, njoni mcheze, njoni mcheze. Tumeanza kucheza kuanzia saa 1, saa 2, saa 2 mpaka saa 2:30. Mama bi harusi, bwana harusi hapatikani. Mpaka saa 3 mama bwana harusi hapatikani. Sasa dakika 3 tukasema jamani, niwache tuwaingize maharusi. Alafu mama atakapofika mimi nitamuita tu, nitapiga ile hakuna kama mama. Umeona, alafu nikipiga hakuna kama mama nitampamba na maneno mazuri. Alafu nilikuwa nimempania, yani kwenye harusi yangu mambo yalikuwa mengi, nilikuwa nimempania kwenye harusi hii. Yani nitoe zawadi kwa tutoe zawadi kwa watoto kwa mdogo wetu, afu lazima tumpe zawadi mama. Na ndio maana nikasema kwamba kwenye siku zote unapotaka kufanya kitu kikubwa au kizuri cha kumfurahisha mtu, ukifanye sasa hivi, ukifanya muda huo. Sasa mimi yani ukote nimekuwa naye na nimekuwa na hicho kitu cha kutaka kumfurahisha nikifanya kwenye harusi, lakini hakutokea. Kwa hiyo nikaa nimepanga, kwa hiyo nikipanga mpaka saa 3 harusi anaanza kuingia, bado mama hapatikani. Lakini tukasema anyway tuingie ni tu, mama ni mtu mzima atakuja. Kwa hiyo tukaanza shughuli, wa kwanza waingia, tumechangamka, tumeenda. Simu ikapigwa. Umeona, kusema mama bado haonekani. Simu ilipopigwa tuko kwenye sijui kipengele cha champagne cha nini. Kumbe si hatujui kama ndo ameanguka kule, halafu kuna mtu kawachukua na nini. Mimi nimekaa, jamaa kambona mjue Mariamu Anderson Sendeu. Sasa mimi Mariamu na mwanangu firstborn tutamwona hapa ni mrefu mrefu sasa hivi, amekuwa mrefu mrefu sana. So nikasema Mariamu anamuulizia mwanangu, nikasema wewe hebu acha mambo yako, mimi niko kwenye sherehe hapa. Nipigia, akasema dogo niko serious. Mimi dereva wa bajaji na mama wawili, mama mmoja kafariki kwa mpata ajali. No. Alafu mimi sherehe hapo ndo nipo kama nimepiga kama robo hivi. Nataka niende nayo. Sasa nikasema alifariki atakuwa ni mama au nani? Kwa sababu mama mdogo sidhani. Kwa kichwa kake nataka kuzunguka, nikamfuata nani na huyu bro wangu. Huyu nikamwambia bro, nenda kashughulikie. Umeona, chukua namba hii nenda kashughulikie. Kwa hiyo akatoka yeye akaenda kushughulikia. Kaenda Mwananyamala. Kwa mimi nikaa naendelea sasa kwenye sherehe huku nikijua kwamba mama kule hali yake ni mbaya, nikijua kwamba mamangu mdogo mwingine amefariki. Alafu najitahidi sasa kuwa fun na kuchekesha watu kwa sababu watu tunajua Pilipili is funny na hii ni sherehe ya mdogo wake kabisa. Na mimi nimepania na nini. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuka, natoka nje nalia kidogo, najiweka vizuri narudi. Naendelea jamani sherehe, watu waje wacheze, watu wakianza kucheza natoka naenda chooni nalia kidogo, najipanga vizuri na narudi. Nakuja napiga, naangalia kule maana imeshaendaje, tunaenda vizuri na nini, lakini huyu ameshafariki kwa Mwananyamala, kokoto ameshafariki, mama damu zinatoka sana. Hali yake iko very tense, wakasema huyu inabidi tumtoe hapa tumpeleke Muhimbili. Huku sherehe inaendelea. Mdogo wangu anauliza basi kwa wapi na zawadi yake. Umeona sisi kama maharusi tuna zawadi ya familia ya mwanaume, tuna zawadi ya mama mzazi. Kwa mimi nikamwambia hamna no. So yeye anakuja na no. Kwa hiyo nikao wote na Watu kila kinaniuliza najua, ila lakini mimi ndani najua. Umeona, nilikuwa siwezi kula. Sasa tumeenda kumbe kule wamefika, wakatoka wakaenda mpaka Muhimbili. Fika mpaka Muhimbili kule wamefika, wakachukua ambulance, wamefika Muhimbili, wanaanza kumhudumia na nini, kujaribu kumpa pressure, kwa sababu unajua mama alikuwa anasumbuliwa na kisukari na pressure. Unajaribu kuweka kumpa ile hewa na nini ili wamwekee drip na nini. Wakaendelea kufanya mambo na kujitahidi kuokoa uhai wake, ikashindikana, akafariki. Kwa hiyo mama alifariki, mimi nimepata habari za mama kafariki, niko kwenye kama kipengele cha zawadi. Kwa nikaendelea naita kikundi na chikishikisha na nini, lakini najua mama is no more. Na mama mdogo naye ameshafariki. Kwa hiyo najua tuna misiba miwili inatusubiri after. Wakati huo huyu mdogo wangu nilishamuuliza, bwana Valentine, I mean honeymoon inakuwaje? Kwa anasema ngoja tumalize sherehe. Kwa naangalia sasa huyu honeymoon yake itakuwaje. Nimeendelea kuipiga ile, nashukuru Mungu akanipa nguvu mpaka tukaimaliza sherehe. Wala akasema bwana tukutane sehemu moja. Wanakuja kwa wakaja, walipokuja pale watu walikuwa wanaenda kujiuliza nini na nini, wakaja kusema bwana kilichotokea ni kwamba wao walitoka kama kutoroka ili waende kwa upendo. Na mimi ndio maana kuanzia mwanzo nasema mama alitufundisha upendo na amefariki akiwa anataka kuonyesha upendo. Yaani kilichomfanya fariki, yani mpaka kutaka kuchukua bodaboda ni ili Tom afurahi, kwa sababu yeye ana zawadi zake. Hazikuwa za thamani kubwa ya kusema kwamba ni hati ya kiwanja, ni hati ya nini, lakini alikuwa anaenda kuchukua kama vitenge tu na shati fulani na nini, na yeye kubadilika kuonekana nadhifu na nini kwenye nguo nyingine akiwa njiani, ndio ikamtokea hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimgusa kila mtu. Hatukuweza kulala jana usiku. Yaani tumekesha pale kanisani mpaka asubuhi, tumepumzika tu kidogo, tumekuja baadaye tukamwelezea na Thomas alikuwa ameshaanza honeymoon yake, ikabidi aikatishe.